Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Of course, it's your host Jackie Ogaga, and I'm here with one amazing personality, Lynn the Brand. Hi.
Hi.
But then nimekutafuta.
Umenitafuta?
I've always wanted us to have this conversation.
Mimi naye kunipata si rahisi. Kunipata si rahisi. Si waambie watu kwanza umenilipa how much ndio nikafika hapa.
We, nimefika bei. You know it's Obinna TV Studios. Tumefika bei. Uko aje, mom?
Niko poa sana.
How is life?
Uko aje?
You glowing? Na ni usiku, guys.
Thank you. Imagine.
Sasa tungekupata mchana.
Life is Imagine hata yani ni usiku, I'm already tired. Ungenipata asubuhi saa zile niko fresh. Wacha tu. But I'm good. Life is good. I mean, we give God thanks for everything.
And of course, Lynn, we just seeing you kwa mtandao. Like many people don't know about Lynn the brand. Maybe you can just take us kidogo nyuma. Who is Lynn? Where did you grow up? Umesomea wapi?
Well, I think my story is long, but I'll try.
We have time.
If I start, it's very long, but I'll try so that to see shoot for 10 hours.
It's okay.
So Lynn the brand is a young girl who was born and grew up in Nakuru. I've gone to school in Nakuru. Primary, I went to a school called Langalanga. Yes, Langalanga Primary School. Then high school, I went to Afraha High School. And then after high school, I joined college kidogo. Then kwa sababu ya funds and all that, so tukaachana na mambo ya college, tukaamua sasa kuanza kutafuta hela.
Nakuru bado ama Nairobi?
Yeah, Nakuru bado. I'm a firstborn. I'm the firstborn. I have two brothers. So being a firstborn, of course, ukishamaliza shule and then you're there, you're feeling like you're becoming a burden or something. You feel like you need to help your parent, because I come from a family, a single parent. So tumeraisiwa tuna my mom peke yake. So you can imagine being a mom and a dad at the same time it's hectic. So vile story ya school fees ilileta shida kidogo hapo college, I was like, I need to do something to help my mom take care of my brothers as a firstborn. So hapo ndo nikaanza kutafuta job nikiwa Nakuru. Nikapata my first job ikiwa kwa dairy kuuza maziwa. Ile maziwa ya kupima.
How much are you being paid?
2000.
Per month?
Yeah.
Ooh.
2000 per month. I was rich, clock it. So we know ile maziwa ya kupima ilikuwa inapimwa na cup back then, like kulikuwa na sijui kikombe ilikuwa 20 bob, I don't know, kikombe sijui 30 bob or something hivyo, maziwa nusu, maziwa kikombe hivyo. So then I worked there for a while. Hiyo 2000 pia ikakuwa ni shida hata hao kunilipa. So pata umefanya kazi for several months na hujalipwa. So pesa imeaccumulate, unajua ikifika 3 months hiyo ni 6K.
Hujalipwa, yeah.
Yeah, so I decided to look for another job in search of greener pastures. Yenyewe nilipata ilikuwa greener, iliongezeka na 5, so salary.
Ooh. A win is a win.
A win is a win. So my second job ikakuwa ni kuuza popcorns. So you see these popcorn vendors wenye wanakuanga nje ya supermarkets with the popcorn machine, those ones. So nilikuwa nje ya one of the supermarkets in town in Nakuru and I was selling popcorns. My salary was 2500 per month. So pia hiyo nikafanya fanya, ikafika mahali tena hiyo pia ni shida kulipa. So nilikuwa naenda tu nikichange my jobs hoping that I will get something better. You get? Because there is rent that needs to be paid, there's food we need to eat, my brothers need to go to school. Kulikuwa a lot na mama ako peke yake. So I was like, ile kidogo naweza pata hata kaa ni kubuy bas food, I can simamia food, maybe ashughulikie rent, school fees hivyo. Then hiyo popcorns pia nikafanya kidogo, ikakuwa shida, nikatafuta ingine, nikakuwa hey, na nimefanya tu hustle.
Inataka hivyo.
Nikaanza kuuza chipo mwitu. Inaweza kuanga tamu.
I know.
Zile za hapo kando ya barabara. Tulikuwanga unatoboa hapa kwa kakaratasi hivi.
Kwa karatasi.
Unakafinya hivi hizo. Niko na beshte yangu fulani ako hapa Cool Kid, hajui hizo hiyo ni tunaongelea nini maji. Anasikia ni kama waka you guys akimliteseka.
Actually mi bado naendanga Umoja kutafuta chipo mwitu.
Si ndio? Ni tamu ya za KFC. Tukienda sana CJ's. Sasa yeye anashindwa, what is chipo mwitu? Yeah, so chipo mwitu actually kwa a real kibanda. See the way how mama chipo mwitu hivyo hivyo. That's what I used to do. So then I hustled, and then it reached a point I think the frustrations were just too much because I was feeling like, hey, I'm natoka from one job to another, but hakuna yenye napata yenye ni better.
Oh yeah.
Then nikaanza feel like Nakuru it's not working for me kabisa juu sipati job ya maana, nikipata hazilipi poa. So I was just like, I think it's now time for me to try to go and try and figure things out in a different town, nione kama vitu zinaweza work, because nilikuwa na hiyo urge ya kutaka kusaidia madhe sana, but my hands were tied because sipati job za maana, sipati vitu zinalipa poa. Then I was just like, Nakuru is not working for me. So one day I just woke up, called my mom, nikamkaisha chini, nikamwambia mi na feel like Nakuru imenikataa kabisa and I feel like I'm becoming a burden and I need to help. So mi nimedecide naenda Nairobi. My mom is like, eh? As in, unaenda kukaa wapi?
Unasema?
Namwambia sijui. Unaenda kufanya kazi gani? Na answer zangu zote zilikuwa sijui, I'll figure it out. Sijui, I'll figure it out. So she was like, a parent lazima akuwe concerned. Sasa anashindwa utaanzia wapi? Namwambia mi sijui, but what I know is I'm so tired na Nakuru and I have to do something about it. Na sasa something about it ni kumove to a different town. So then she was like, okay, let me try and make some few phone calls and see, kuna sijui auntie yangu fulani alikuwa anaishi Ruaka, aone kama anaweza ni host kidogo until nipate job ya kufanya. Then now she called her and my aunt was like, atani host. So I told my mom, mi nataka tu nisaidie na fare kutokea hapa, hii ndo mara yangu ya mwisho utaisikia nimekuomba pesa, nifikishe tu Nairobi. And that was it. Enyewe kweli up to date sijawahi muomba pesa.
Ooh.
So I came to Nairobi. Hey, and the real struggles began. Hata za Nakuru zilikuwa kidogo. Because you know Nakuru nitarudi, at the end of the day nitarudi home. Nairobi, it's not like home ni hapo. So I came, of course, I started living with my aunt, but after a while akanifukuza.
Ooh.
Akanirushia vitu nje, by the way tu akasema.
Oops.
One day nilikuwa tu nimetoka kutarmac 'cause nilikuwa naamka daily naenda kutarmac kutafuta tu job. Then one day I went back and nikapata, ilikuwa usiku around 7 p.m. Nikapata tu nguo zangu zimerushwa hapo nje.
We.
Then mtoto wake mdogo ndiye ananiambilia na hapo kwa ka curtain ka window hivi, mama amesema siku zako za kuishi huku zimeisha. Yeah, so na sikuwa nimekaa Nairobi sana, so sikuwa nimemake friends. Niko Ruaka, so sijui kutoka Ruaka mtu huenda wapi, you get. So then from there I just sat down there, started crying because I don't know what to do. Then sasa a good Samaritan, a total stranger neighbor, ndiye akaniona hapo, akakuwa like, what's wrong, nini? Nikamwambia, akachukua nguo zangu akanichukua akanieka kwake, akasema, I spend the night there until the following day, then we'll figure out maybe where I can go or something. So the following day she called her, sijui nini, sama cousin, someone alikuwa anaishi peke yake, alikuwa amejirentia tu hao umo. Then akamwambia my situation, then akamuuliza kama anaweza ni host tu kidogo ni try ku, these are total strangers, mi siwajui hata. Na the cousin akakubali. So hivyo ndo sasa nilimove from a relative to a stranger's house. So nikaenda nikaanza kuishi umo na huyo dem.
So akani host, nikakuwa tu na tarmac nikitafuta job. Nikapata sasa my first job in Nairobi, which was kwa supermarket as a merchandiser. So job yangu ilikuwa kupanguza panguza products. You see these girls wenye unapanguza, una fill shelves kama watu wamebuy vitu, kuna gaps, unaenda store, unakuja una fill hivyo, then unatoka unaenda kwa the next outlet. So that was my job. So nikaanzia hapo and then at least salary yangu ilikuwa imepanda kidogo.
Wow.
Nilikuwa nachezea ka 8K. Rich babe.
I tell you.
So my salary sasa ikakuwa ilikuwa 8K per month. So I think also because of hiyo PTSD ya kufukuzwa na nini, I think niko nayo up to date, sijui kuishi kwa watu. So because of that I also didn't want to overstay. Of course the chick alikuwa mzuri, alikuwa na heart poa, but when I got my first salary I was like, sitaki kuoverstay huku tena, pia naweza fika mahali niambiwe.
Ile kitu inaweza fanyika.
So I told her thank you and everything. Of course nikamfanyia ka shopping hapo nini, and then the remaining part of the money nikakomboa my first house, which was in Waithaka, huko past Kawangware. Yeah, ukipita Kawangware.
Waithaka Where were you working?
Hiyo ulikuwa unachanganya kutembea kidogo na matatu kidogo ndo pesa itoshe.
Ooh.
Because my outlets were in Mombasa Road. Na nilikuwa naenda mpaka Kitengela, mwisho outlet ya mwisho ilikuwa Kite. So ilikuwa every day, hiyo ndio ilikuwa njia. So outlet ya kwanza ilikuwa where nini is this big supermarket karibu na Nyayo, inaitwaje? Mega sijui hapo. Hiyo Nakumatt Mega tukienda sijui Tuskys Naivas, sijui Naivas Mlolongo, sijui Naivas, sijui Athi River, I don't know where, mpaka Kitengela.
We.
Si hiyo naishi Waithaka.
We.
So different kabisa. So my first house ilikuwa Waithaka. Nyumba yangu polite, mansion yangu fulani safi hapo ya mabati cool. Na bed. So my first bed ilikuwa carton tu, nilienda kwa shop nikaomba.
Oh, you're sleeping in a carton.
Shopkeeper.
A carton guy.
Nilienda tu kwa shop nikaomba shopkeeper, nikaambia nisaidie na cartons mbili kubwa, the biggest. So nikazitoanisha and then nikaziweka pamoja. So hiyo ndio ilikuwa my first mattress.
We.
Kabaridi kalikuwa kananitandika kwanza ikifika saa 9.
I know.
Bro, usicheze, hauna hata blanketi. So hapo ndio nikaanzia sasa life in Nairobi. Hiyo ndio ikakuwa sasa my first house. So nikaendelea na hiyo job yangu for a while, and then hizi jobs pia unajua hazikaangi sana, so siku moja utaamka tu uambiwe job imeisha. So hiyo ikaisha, then nikaanza kutarmac again looking for another job. But at least now this time round I had made some few friends kwa hii job previous one yenye nilikuwa na work. So someone, siku moja tu mtu akanicall akaniambia kuna ka opening, still the merchandising job but a different company. Hii ya masufuria, hizi masufuria zenye mnatumia. So mi ndio nilikuwanga in charge wa kuwapanguzia mavumbi nini nini. I was your girl. Ukiingia super una make sure ukishika sufuria uone haina vumbi, unajua tu Lynn amepitia hapa.
Lynn amepitia.
Yeah, so nikafanya fanya hiyo and then I think mi husema it's like maybe the devil knows when you're very desperate. So sometimes kuna kujanga some temptations na nini. Nikitoka Nakuru nikikuja Nairobi, there was that notion of, I think it has always been there, but kuna a period of time yenye ilikuwa so high, ile notion ya if you're a lady, for you to make it in Nairobi lazima ufanye some fishy stuff. So lazima ukuwe na sponyo, lazima sijui ufanye nini ndio wewe. So nikitoka I had purposed to make sure that nita make it without using shortcuts. So nikifanya hiyo job yangu ya super, bado nilikuwa naishi Waithaka. Then one day the super, not the supervisor, the manager of the company I think. So ndiye akasema, akaniita akaniambia napenda job yangu, kazi yangu ni poa sana. So.
So anataka kunipandisha cheo. Anataka sasa nitoke kwa kupanguza masufuria nikuwe supervisor. So waniongeze salary and then waniongeze salary, anipe gari, sijui ni ya kampuni ama ni yake, I don't know. And then ati ikuwe sasa easy for me to commute.
Oh, yeah.
'Cause still, even if I was in a different company, job ilikuwa ile ile, so you had so many outlets to cover per day. So it was not like ulikuwa unaenda kwa super moja and that's it. So outlets zilikuwa mob na ziko different routes. So at least anipe gari irahisishe job. Lakini sasa ilikuwa inakuja na conditions.
Oh.
So nilikuwa nimepatiwa either or. So nikaambiwa it's either hiyo ni option one, na nikubali kufanya vile anataka, of which it was sleeping with him, what not, hizo vitu funny. Two or number two, the or ilikuwa ama nikikataa anivute job.
Ooh.
So mi nikajitengenezea option three, nikaresign.
Oh.
So alinipea options mbili, so mi nikatengeneza three.
The third option.
So now there sasa the real struggle zikaanza, 'cause now kupata job tena ilikuwa a bit hard.
Ngumu.
So niko kwa ile keja yangu, rent ina pile, 2 months sijalipa, 3 months sijalipa. So natarmac tu natafuta job, sijapata. So job yangu ni kushinda tu nikienda kuongea na landlord anihurumie hii mwezi, next month nitalipa zote hivo. Then ikapile ikapile, then one day nikakuja tu home nikiwa nimetoka kutarmac, kulikuwa kunanyesha. I will never forget that day. Na ilikuwa ile mvua heavy. Nikapata tu vifuli hizo kubwa kubwa kwa mlango. And the landlord alikuwa anaishi kwa the same plot. So I went and knocked and tried to talk to them, wanifungulie at least nilale for the night, 'cause ilikuwa usiku. Wakakataa. Nikamwambia nifungulie basi nibebe tu nguo, hata kama ni tuwili tutatu, 'cause I had nothing. Nilikuwa tu vile nilikuwa. Wakakataa. Up to date vile tunaongea, sikuwahi chukua anything kwa hiyo nyumba.
Ah.
So nikakaa tu hapo nikinyeshewa, 'cause sasa sina place ya kwenda. It's Waithaka na ni ndani na ni usiku, huwezi toka, 'cause hiyo place nilikuwa naishi, like, ilikuwa tu fishy fishy, iko na kichaka, sijui iko na nini. So huwezi toka usiku. So then nikakaa tu hapo nikinyeshewa. Then I think 'cause sasa unajua zilikuwa ni singles, so washroom ziko nje. So katikati ya usiku si mtu anatoka kwenda washroom, ananipata hapo. Hizo tutaita washroom ama choo, kwa sababu ziko nje?
Choo. Toilet. Kwani latrine.
Latrine. So akanipata hapo. Again, this is the second time stranger ana come to my rescue. So akanipata tu hapo nanyeshewa, ako like, "Mbona siko kwa nyumba?"
Landlord?
Nikamwambia no, neighbor tu.
Oh.
A different house. So akaniambia niingie kwake, but hata nilikuwa nishanyeshewa, so nilikuwa tu like, acha ninyeshewe mpaka asubuhi. Juu sasa nishaoga.
Ushazoea.
Oh, ako like, "No, no, no, please just come," nini. So nikaenda, wakanipatia nguo zao. Then sasa ilikuwa the following day, and then hii ilikuwa ni family, like husband, wife, kids. So also you don't want to invade into their privacy. Unajua kama ni mtu anaishi peke yake, unaweza sema naweza kaa siku mbili tatu. So I was feeling kinda, na bado niko na ile ya kufukuzwa. So the following day nikamwambia tu, "Let me leave, I'll figure things out." And that's how I started kuishi kwa streets. So nilikuwa tu mahali giza inanipata,
Unalala.
Mahali giza inanipata hivo. Then sasa nikaanza sasa kutafuta mpaka hizi job za kufua. So nilikuwa nagongea wamama, nilikuwa nagongea watu mlango the way wamama wa kufua hufanya. "Habari yako, unaweza kuwa na kazi ya kufua, nisaidie," hivo. So nikibahatika nipate mahali nimepata, nitashower huko. So nikimaliza kufua, cleaning, nini, I'll just take a bath there and then narudi kwa bed yangu ya kawaida huku nje nje tu, nje ya maduka za watu. So nikakaa kwa streets, I think for like 6, almost close to 7 months. Nikiwa tu nakaa kwa streets hivo hivo. But kila siku asubuhi naamka kuenda kutafuta. Like, hata kaa ni job ya kufua, hata kaa ni kuingia kwa shops kuulizia kama naweza kuwa mtu wa shop wa kuuza hivo. So then at least one day nikabahatika tena nikapata sasa job.
Again kwa supa, nikaa nilikuwa nimeandikiwa makazi za supa hii Nairobi. So when I was working there, nikiendelea kuchapa job, ndio I realized pia niko so passionate about pushing things online. So nilikuwa napenda sana, like nilikuwa napenda sana and then back then ni Twitter X ilikuwa so heavy. Like ilikuwa hiyo enzi ilikuwa kila msanii akitoa song anaitrendisha, sijui hashtag pale pale by Size 8, hashtag sijui nini by who, hivo, hashtag sijui nini by Ringtone, hivo. So nikarealize nilikuwa so passionate, so nilikuwa na dandia dandianga hizo tu trending hashtags, tu trending hashtags, na dandia na dandia, until sasa watu wakaanza kushindwa huu ni nani, because now you see those tunini wako na whole team. Mtu akitoa song na anataka itrend, ako na whole digital team and they know everyone who is in that team. But sasa wanaona handle yenye si ya watu wanalipa. Sasa wanashindwa, hey, na kana tweet na kanajituma na tujakalipa, huu ni nani? So nikaanza kudevelop, cause nilikuwa nimepurpose that's what I'll do until mtu ani notice ama mtu arecognize handle yangu. So that's what I used to do. Nilikuwa naingianga X, naangalia like the first five trending topics, I jump on them. So I tweet, I tweet, najimix huko na watu wanalipwa na mi silipwi. And then so nikaanza kushika attention zao. So at least sasa hapo ndio kukaanza, so wakaanza kukua curious ile ya, okay, we need to look for the person behind this handle. Then sasa nikaanza kujipata, juu wale kuna some friends wenye nilikuwa nimetengeneza when I was working kwa hizi machain zangu za supermarkets, wenye walikuwa wanajua jua some few people in the gospel industry. So nikajipata maybe kuna one of my friends ameni add kwa ka group hapo ka WhatsApp, nikijiona kwa group ya WhatsApp na naona mtu ametype. Then back then nakumbuka kulikuwa na radio station ilikuwa inaitwa 1FM. Ilikuwa inashika mixes za Sunday. So na there's a DJ called DJ Terots, ndiye alikuwa anafanyanga hizo mix. So their mixes, his mixes were so good. I used to love them, but I didn't know the person. Nilikuwa najua jina but simjui. Nikajipata siku moja niko kwa group yenye yako. Then I saw someone ametext kwa hiyo group, akamwambia, akamtag ati his mixes are so fire. Then akarespond, DM. Nikaona huyu ni yeye.
Slide.
Nikaslide, nikaenda nikamwambia, "Hey, I love his mixes, his mixes are so good." Nikajituma, nikamwambia naweza msaidia ku like kuzichachisha on social media, especially on Twitter, because back then kulikuwa na hiyo stuff ya kufanya now playing sijui which song by now playing, now playing, like Twitter was very active. Hata hiyo ndio watu wengi wa almost all the people in the mainstream media walikuwa wanatumia sana, cause ulikuwa pata song zikicheza, utapata kama account ya Radio Maisha ina tweet now playing sijui song gani by Willy Paul. So I told him, me I love his mixes, but I feel like presence yake online hakuna. So nikamwambia mi nimejitolea, naweza kuwa nakufanyia. So he's like, alafu malipo si? Nikamwambia nafanya tu pro bono. So yeah, that time sasa kuna kitu nataka nianze kubuild, but of course you can't build it, hakuna mtu atakulipa cause hakuna mtu. Back then kwanza hata watu waoni kama hii ni job, wanaona tu nikikupea data ya 50 si uko sawa? Bas. So I had to do like a lot of pro bonos for now, for me to reach a place where the people feel like they can now pay me for what I'm doing. So nikaanza kumtwitia hivyo bure. So kila Sunday na tweet, namtwitia, namtwitia. So show yake ikaanza kushika online as well. So everyone was like, nani anakufanyia digital? Kwa sasa alinipea pia logins za account yake, so nilikuwa naitumia.
Account yake.
Then hapo akapata nomination ya Groove, akapata nomination ya Mwafaka. So when he was nominated, we used to kumtwitia ana trend like vote for #VoteForDJTerots Mwafaka Award. So everyone was like, hey, ni nani anakufanyia digital? So at least hapo sa kajina kakaanza kanaenda kaki, so hivyo ndio nikaendelea, and then that's how I found myself in the gospel space sana, because now ukapata watu wengi wenye wanamuuliza ni watu wako gospel. So unapata gospel artists wanataka niwafanyie digital, maybe ako msanii ako na event anataka nifanyie digital hivo. So nikaingia hivyo kwa space ya gospel, and then I think my breakthrough came through LJ Masai's Thanksgiving. Alikuwa amewin. I think ni male artist or something. Then alikuwa anafanya a Thanksgiving event. So alikuwa amefunga Koinange Street yote. Alikuwa anaifanya tao. So alikuwa amefunga barabara both sides, then ilikuwa Koinange Street katikati. Then akareach out to Teros, akamwambia anataka msee mwenye humfanyia digital. So hiyo time Crossover 101 ilikuwa ina trendingi sana. Every Sunday ilikuwanga tu top, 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 top. Na hiyo event yake ilikuwa Sunday ya LJ. So LJ akasema, akani challenge, akaniambia mi nataka hii event ikue overtake hiyo hashtag ya crossover 101. Na ika overtake. Sasa hiyo ndio ilikuwa hapo sasa ndio breakthrough yangu, so, 'cause now everyone was like, and then hiyo event yake ilikuwa imeattendiwa na alikuwa amemake connections na some good important people. So everyone was like, "Huyu nani amekufanyia digital?" So hiyo ndio ilikuwa breakthrough yangu. Now from there people started feeling like, okay, we can actually pay her. So hivyo sasa ndo nikaanza kuingia sasa kwa biashara vizuri.
Kulipwa.
Yeah.
Ooh, that's such a nice story. Like if you see Lynn and your story, hata mwendani.
Hata kidogo.
Hata kidogo. I'm like, hey, are you sure? And now, Eileen, you're in the digital space. Your breakthrough may come. How was it when you ulianza kulipwa and stuff? Like now Lynn being Lynn. And by the way, Lynn the brand.
The brand.
Yeah. From then tulijiname ni Lynn the brand ama ulipewa hiyo jina?
Actually nilijipea because when I was starting, my goal ilikuwa like I want to be one of the biggest brands ama a powerhouse when it comes to digital. Digital kwanza, because I started as a digital strategist. So the PR part came a bit later. So nilikuwa najiambia I want to be a powerhouse, yani anytime watu wanakaa kwa table, wako na project ama nini, wana discuss story ya ni nani tunaweza on board for digital na nini, jina tu ya Lynn ikuange hapo. Then I was looking for a name that can define, maybe can bring that powerhouse kind of thing. Now of course huwezi jiita Lynn Powerhouse, you get? So lazima utafute jina kinda kubwa yenye inaendanisha na. So hapo ndio nilianza, hata sijui niliipata aje. I can't even remember ilikuja aje, but sasa the birth of the brand ilitokana na hiyo side sasa, 'cause I was looking for something that is heavy, heavy. Ukiambiwa tu Lynn the brand, ushindwe, huyu ni nani amejitambua hivi mpaka anajiita the brand, you get? Yeah, because mi nilikuwa najitambua. Sa hiyo sina kitu, lakini najua mi ni the brand. So hapo ndio hiyo jina ya the brand ilitokea, because now I was looking for something very heavy that can go with what I wanted in as far as my brand, my work, my name and everything that concerns me is concerned. Yeah.
Because currently ukisikia the name Lynn the brand, it's a very big name in Kenya.
Thank you.
And outside Kenya, by the way, congratulations.
Yes, please.
The other day, you're nominated in South Africa.
Thank you. Yeah.
Talk about it.
Actually, I went to receive, funny enough, it was not even an award ya voting. It was an honorary award. So honorary award, they scout for people who are doing amazing things in the industry globally. Alafu in Kenya mimi tu, for some reason, Mungu akaniweka tu kwa macho zao hivi.
See Godo.
Hivi tu. Kwa macho zao hivi tu. So when I received the email, I was like, ama ni scam. Because unajua kuna so many emails zenye zinakujanga kama scam. So I was like, ah, hata hapa Kenya jamani, hata sipeangwi awards, hata waninominatingi. Inakuwaje ya South Africa? So hata sikuwa naiamini bado. So at first kwanza nililenga, then they sent the second time, then I decided to do my own research. So nikafanya research, nikaona, oh, it's actually a genuine award. Then research yangu ikaenda deeper mpaka lazima niongee na mwenyewe, lazima nijue CEO ni nani, tuongee kwa simu. Like it was, sikuwa na ni juu tu zenyewe sikuwa naamini. Yeah, so My award ilikuwa kwa the category of outstanding excellence in PR and marketing. And I was the only representative from Kenya. And we had so many delegates from different countries. So it was more than just me going for the award. It was more of networking, building networks, because I really want to be an international brand, an international publicist. I don't want to be just a Kenyan publicist. So it was very unintentional thing for me. I went there intentionally to network with people from different countries, to knock on doors from different countries. And I even did like a whole media tour there in South Africa so that kila mtu ese niache kama amejua Lynn the brand, you get, so that at least ikwe Lynn the brand is a powerhouse at home and Lynn the brand is also a powerhouse in other different countries.
Oh, yeah.
So it was a beautiful event. I networked a good one. I networked and I got my deal. Hapo ndio hata nilipata deal yenye nafaa kuanza kuwork now very soon.
Oh, congratulations.
From Zambia. Yeah. So that was a big one for me actually. I think mpaka sahii bado siamini. Just because hapa Kenya haki hawajaniona, lakini huko nje wameniona.
They say a prophet is never welcomed in their home country.
Yeah. For me, it was a very big deal for me because, and then even the reception that I received from the minute I landed in that country, I was shocked. Hey, wananitreat ni kama mi ni Beyonce. Yani, they came for me at the airport. They picked me with flowers and hiyo reception yote yenye mi nafanyianga watu. Si unajua job yangu hapo.
I know.
Vile nafanyianga wasanii wetu wakikam, nilifanyiwa.
Ulifanyiwa.
Nikashindwa hivyo ndo huwa wanasikia. So the reception was so nice. They took good care of me. Like they were treating me. I'm not used to being treated like that. Me, I'm used to treating people like that. But me hata ilikuwa inanishtua kidogo because I was like, okay, mi nafeel mi ni mwananchi tu wa kawaida. Why are you guys treating me like this? But to them, I'm a very big powerhouse. Yani to them, I sijui wanaona ni kama, hey, your work is amazing and everything. So it was such a good experience. And more so because I made a lot of international networks.
Oh, wow. Following your story, we know that if it was any other person, maybe they could have given up kitambo, but you kept on going despite the challenges. We kulala kwa street, umefukuzwa kwa nyumba, you kept on going. Maybe what can you tell a young girl out there suffering, and what kept you going?
Hey, trust me, giving up nayo nilikuwa nimetaka ku give up like a million times. I was just like, hey, I'm tired. I used to cry daily. I'm like, hey, kwani mimi ndo niliandikiwa mashida? I felt like my life is not moving. I felt like it's like I'm struggling so much. I felt like it's like ni mimi nimebebeshwa mashida za watu kama 10 million in the world, you get? So I was feeling like it's kind of unfair. I'm just a young girl. Mbona niko na hizi mashida zote? So it was not easy. Honestly speaking, it was not easy. Na nimetaka ku give up so many times. But one thing yenye ilikuwa inani keep going, several things zilikuwa zinani keep going, and one of them ilikuwa tu home. Juu sasa nikigive up, nikigive up huku nyuma iko shida.
I know.
Huko nyuma iko shida. So ilikuwa every time nakumbuka home, nakumbuka my brothers, nakumbuka my mom, I'm just like, okay, itabidi niamke. Siwezi give up. So that was one, because I really wanted to change home. You see that saying that we like saying, we left home to change home.
To change home, yeah.
Yeah, that has always been my, like, yani I left home to change home. I really wanted to change how we live. I really wanted to help my mom. I really wanted, because I was like, oh, madhe ameteseka na sisi sana, nataka tu afike place yenye sasa ya amerelax tu. At least tumemweka tu ka life kenye, at least she doesn't have to think about rent, sijui nini hizo vitu. And then secondly, ilikuwa I was so passionate, very passionate about showing young girls that you can actually make it without using shortcuts. Because I think hiyo nini tulicreatiwa mpaka ikaingia kwa mind za madem sana. So unaona tu dem anaona, kashida kadogo, acha nikatafute mbabas.
You get?
Yeah.
But I was very passionate na kuonyesha madem. Like, I wanted to be an example. I took it very personal. I wanted to be an example to young girls and just show them, you know what, you can actually work hard and make your own money. Njia inaweza kuwa ni refu tena sana na utachoka. But at the end of the day, hizo struggles zote na hiyo njia yote refu yenye umepitia itakuwa worth it. So I just wanted to be like a good example and just show girls that you can actually make something out of yourself without compromising, without losing your dignity, without doing fishy things. And aki it's not easy. Unajua mtu anaweza nisikia nikisema, maybe kuna tu mtu anaweza watch pale anasema mtu anaongea kwa sababu asha make it, sasa hata huyu hawezi tuelewa.
Yeah.
Yeah, but ukweli it's not easy. And speaking as someone who has been there, hata sahii bado sijafika mahali niko na ma goals, hata sijafika nusu ya hizo goals. But speaking as someone who has been there, someone who has slept hungry, mwenye amelala kwa streets, mwenye amestruggle kupata hata tu 10 bob ya maandazi, jamani, akule tu ateremshe na maji ni shida. I know how they must be feeling. It's not easy.
Yeah.
But consistency ni kitu moja yenye huwa inapay. Ni ngumu, like being consistent is very hard. But at the end of the day, if you just be consistent, and if you're doing something that you're so passionate about, no decide unataka kuwa consistent nayo, mwisho itajipa tu. Time nayo itatake. Hakuna haja tudanganyane wakubwa. Itatake time. 'Cause si kitu yenye utaamka leo, utaanza leo, kesho. Like me, I did pro bono for like almost 2 years. Kama bado sijaanza kulipwa vizuri. Nilikuwa nalipwa na airtime for real bila kudanganya. Airtime ya 50 ikienda sana 100 Safaricom. 'Cause walikuwa na feel si ni internet. So anasahau unahitaji kukula,
Oh yeah.
unahitaji kulipa rent, unahitaji, au anaona hiyo kitu unafanya as long as uko na data.
Uko sawa.
So it's not easy, but me, I can encourage young girls to keep pushing, stay true to yourself, be consistent. Na hakuna kitu poa kama pesa yako yenye umejitengenezea. Si ati kuna mtu pale nje anasema, unaona hiyo lifestyle yenye Jackie anaishi? Why it not for me?
I know.
Au dem angekuwa anateseka mbaya.
I know.
Hakuna kitu poa kama owing people nothing.
True.
Like, you don't owe anyone anything. So I know it's hard, my girls, but at the end of the day, itajipa.
Ooh, that's such a powerful story, powerful testimony. It's so educational. So it's up to you. Arlene, on to the next. Congratulations once more. Hey, ini congratulations.
Ma congratulations ni mingi.
I know. The other day we had Summer Tides, but the people don't know. Lynn, I was behind the PR and marketing of the Summer Tides.
Yeah.
How did you land the deal? How was the whole thing?
Hey, it was overwhelming. Hey, I wish I'm here with my girlie, my partner in crime. Hey, I wish angekuwa na microphone akwambie venye tumeumwa na kichwa.
Acha, we can share.
It has not been easy.
Kuja tuambie kitu.
Akuje tu atuambie, it has not been easy.
Oh, tunakaa chini. Okay.
Yeah, tell us, tell us.
Hi guys. Hey, I didn't know I was going to be being in the show, but go on.
Yeah.
Tuambie.
So I was telling guys here vile, you know me, if I tell people how hectic planning Summer Tides has been, watu wanaweza fikiria ni story. Hebu tell them how hectic it has been.
I think, wow, nimefanya shows mingi, but like when you see what Summer Tides is, like the aftermath, which is like day one when the first DJ goes on stage, you will be in shock how that has all happened, the magic that has come together, the deal, backdoor dealing, the just the goodness of people's hearts, and just even the hard work of the entire team, because Summer Tides is not mtu moja, kuna watu wengi sana in the team that do a lot of work.
Yeah. Yeah. Yeah.
So seeing that effort come to life, it's a lot. Na hata vile sisi vile, I think the day before tulikuwa tumelala, I think 1, 2 a.m.
Yeah. Actually, no. I think 1, 2 a.m. we were leaving the venue.
Then, yeah, we're leaving the venue. Na bado kuli.
Tulilala like around 4 a.m.
By like 8 tulikuwa tumeshaamka, 9 tulikuwa kwa venue.
Venue. And then 9 we have the first lot of DJs arriving. So lazima hotel ikuwe ready. The cars are ready to pick them. Things are moving very quickly. It was a lot, but we did it. We did it and we did great. I think the DJs had a really good time. The attendees, the people who are there on the ground, they had such a good time. I got the videos online. Don't give it justice. It was so much fun. It was a good show.
It was actually a good show. It was a good show. We worked so hard to make sure it's successful. And when I say it wasn't easy planning it, it's not in a bad way, because it's something that we really love doing. Like, when you're doing something that you're enjoying, of course unachoka, but utasikia hiyo kuchoka baadaye, you get. So yeah, it was a good show. Thank you for being an amazing team player. Kudos.
You too. Go your team.
Ooh. Ah, that was a nice one. And Lynn, apart from that, every good thing must have the other side of the story. We saw several videos trending online. Tunaona mashoga na malesbians rada. Like, what do you think? Tuko na Mosiria amejam pale akasema Summer Tides inaharibu watoto, isiwahi fanyika. What do you think about the whole thing? The negative part of Summer Tides.
I mean, this is not the first time Summer Tides tunapigwa. Last year tulipigwa, but because of a different thing. So, because last year ilikuwa inashikanishwa na government. This year sasa there's no government, there's something else. I'm sure next year there will be something else. So, I think personally, I'm already used to the fact that like any tunasemangaje, like any good thing lazima ipigwe mawe, you get? And what I can say is, surprisingly also a lot of videos are being posted online that are not even ours. And you know the norm, unajua watu wetu, kitu kama ina trend, kila mtu anataka kujump on it, you get? So me just jump on it, but sina evidence, sina kitu, so ntaenda tu nivute ka clip from somewhere ka kitambo, nikuje nirushe, niseme huyu nini Summer Tides, you get? Just because I want followers, I want likes, I want what not, I want watu wakuje kwa account yangu, interaction and all that. So I'm 100% sure I can tell you for free that quite a good number of some of these videos pia si za Summer Tides. But again, also the same way that kuna hiyo vita ya immorality and stuff, kuna other videos that I have seen online, so many. Nimecome across video ya wasee wa boda boda live, like motorbikes from Malindi, wakicelebrate vile wajaifanya biz the way wamefanya hiyo weekend. So the same Summer Tides has created employment for so many people in just 3 days, you get? In just 3 days it has created employment for boda people. It has created employment for tuk-tuk, because uko wanatumia tuk-tuk pia sana. It has created employment for food vendors. It has created employment for alcohol vendors. It has created employment for security, because even for us tuko event, we had like quite a big number of security personnel. Hiyo ni job na wote walilipwa. Hakuna mtu alikuwa hapo for free, you get? It has created employment for wanaitwaje, for hotels, because zote zilikuwa zimejaa, zilikuwa booked. It has created employment for Airbnbs, zote zilikuwa zimejaa. It has created employment for mapetrol stations, watu wenye walikuwa wanaenda by road na mapersonal cars zao, they kept on fueling and all that. The same Summer Tides, it has, yani just 3 days, it has created employment for so many people, so many people. But sasa unaona hiyo side hatuoni, you get?
Yeah.
Hiyo side hatuoni, but sasa tunaijudge with one or two things or one or two individuals wenye sisi wenyewe hata hatukuwaona, sisi hatuwaji, pia sisi tunashtuka online like the rest of the people, you get? Because that is not our intention when you're curating this festival. Our intention is to create employment, which we've done successfully, you get? And our intention is also to promote the tourism sector, Because we also had people, a lot of people who flew in for Summer Tides from different countries. Our lineup of DJs, we had DJs from other countries as well, because we want to kuvuta watu the same way watu wanatokanga, mtu atatoka Kenya aende Afro Nation. Tunataka mtu atoke huko Portugal akuje Kenya for Summer Tides. You get? Iko hivi. So mnajua hiyo season kuna Afro Nation, kuna Summer Tides. Get? So kuna watu watatoka other countries wakuje huku. That's hiyo ni tumepromote tourism sector, you get? The same season, kuna watu wengi wenye wanajua Summer Tides imefika, wacha nitayarishe biz yangu, najua nitatengeneza do. You get? I came across videos za there's a certain video I came across ya a certain young girl tu kama sisi tu, amefurahi, alikuwa anauza sunglasses, ameuza stock yote. You get? Like, those are so many good things that one event has done, and it's a bit unfair kupiga the same event that has generated employment kwa watu wengi for siku 3, Jackie, yani 1, 2, 3, na watu wamemake do kama watu wa boda walikuwa wanasema hata hawajai make do ka hiyo, and it's just 3 days. And I mean, hata flower zetu pia tupewe, please.
Mpewe.
The same way tunapigwa, tuna deserve pia kupewa flowers, you get?
Yeah, true.
Yeah, and then when you're curating an event, tuna curate na mindset ya we just want people to come, have a good time. We want to promote tourism, we want to create employment for so many people. Even us, like you heard my partner saying, we are a big team kwa Summer Tides. Pia sisi wenyewe ni watu wenye mimi sahii Summer Tides ingekuwa singekuwa na job.
True.
Una get? I mean, pia mimi inanilipa. You get? Like, it's I mean, tupewe tu flowers pia vile tunapigwa, because also when you are creating it, you are creating it with very good intentions. Hakuna siku tulikaa chini tukasema, "Okay, saa hii tuna create ndo watu wakuja wafanye hivi." You get? We are creating it with very good intentions, and that's like, kai, unless to announce, tuambie watu na mkikuja tunaweka hivi rules, because we know we have no control over what people will do, eh?
But how do you think about that? Kama rules. Ama watu wajibambe.
Tunaweka rules. Rule number, watoto watashindwa ni bash gani.
I know.
Rule number 1, usifanye, usifanye, usifanye. So and then like si tumewacreatia bash, jibambeni. Hatujui kenye watu wanafanya kwa bash.
True.
Get?
Yeah.
So it's a bit unfair kutupiga, jamani, na vile tumeweka watu mafutani hiyo weekend.
Wamesikia.
Hey, watu wametengeneza mado, watu wamekuwa rich. Kuna mtu tu hiyo Summer Tides peke yake anatoka hapo anabuy gari.
True.
I can tell you for free. You know? Hizo siku 3 peke yake kuna mtu ametoka hapo life yake imechange completely. Kuna mtu ametoka hapo, maybe their business was stagnant, the businesses were not doing well, but just from maybe amevend at Summer Tides, amepata a lot of contacts, ameuza kila kitu. From there business yake sasa hata contacts ashatengeneza, atakuwa sasa na kuna mtu and a lot of people wenye hiyo tu Summer Tides imewa change. Mimi nikiwa wa kwanza, because this is not my first Summer Tides. Yeah, so tupewe tu. Unaona vile mnatupiga, tunaomba mtupee tu maua tena same way.
Lynn, as we wind up, because of time, you're doing a good job in the space. Let me repeat that.
Thank you so much.
To anybody who's watching us and angependa sana kuwork na wewe, how can they find you?
Watani afford? Swali ya kwanza.
Of course.
Yeah. Swali ya kwanza ni watani afford? So yeah, on social media, it's Lynne the brand. So Lynne is Lynne, the brand, across all platforms. And then I have a PR and marketing company. It's called Foli Agency. So Foli is Foli agency dot agency across all platforms. So wanaweza nipata hapo, wakuje tu negotiate. Mtu akuje akiwa ready tu hivi na mi tu lugha nasikianga ni do. Pesa.
Ganji.
Hapo ni ganji ndio inabonga. Yeah.
Okay, thank you so much for your time. I wish you all the best. Continue doing amazing work in the digital space.
Thank you so much.
Sindio?
Thank you so much.
So guys, that was one on one with Lynn the brand. If you want to work with her across all her social media platforms, you'll find her at Lynn the brand. Thank you so much for watching Obinna TV Updates. Till next time, bye bye.
Toodles.
Woo.
Enyewe watupee flowers. Jamani.